Na habari za wakati huu, karibu tena, tunaendelea kuhabarishana kinachoendelea hapa Mlimani City. Mgombea nafasi ya mwenyekiti ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu amewasili na wajumbe wamempokea kwa staili ya kipekee, wakaamua gari lake walisukume wao, yaani mapenzi ni makubwa mno kwa Tundu Lissu, wakalisukuma gari wao na kubwa zaidi ni uwepo wa polisi maeneo ya Mlimani City kuhakikisha kwamba swala zima la usalama linakwenda vizuri kabisa, lakini baadhi ya wanachama pamoja na baadhi ya wadau wamekuwa na maoni tofauti kwamba imekuwaje polisi badala ya kutumia ulinzi wa chama, lakini polisi wanakuwepo kwa ajili ya kuimarisha usalama, huku wengine wakihoji kwamba polisi hawa hawa katika uchaguzi wa serikali za mitaa waliweza kufanya vitu ambavyo wao hawakuvipenda kuisaidia CCM kushinda uchaguzi, lakini leo wanakuja kuimarisha ulinzi kwenye uchaguzi wa Chadema. Zikiwa zimebaki saa chache kuanza kwa mkutano mkuu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, tayari polisi wametanda kwenye eneo la Mlimani City kunapofanyika mkutano huo. Wajumbe wa mkutano huo leo Januari 21 mwaka 2025 wanatarajia kuchagua mwenyekiti wa chama na makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara pamoja na Zanzibar, ambapo ushindani mkali zaidi upo kati mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu ambao wanagombea wenyekiti. Tumeshuhudia magari manne ya polisi yakiwa na askari wa kutuliza ghafla ghasia FFU zaidi ya watano kwa kila gari nje ya mageti ya kuingilia Mlimani City asubuhi hii. Katika ukumbi wa Mlimani City maandalizi yanaendelea ukiwamo ubandikaji wa mabango mengine yakiwa na picha za wagombea na mengine ya Chadema ambayo yana kauli mbiu ya Stronger Together na mengine yakiandikwa miaka 30 ya Chadema. Hata hivyo, mwaka huu inatimiza miaka 32 tangu ilipopata usajili wa kudumu mwaka 1993 baada ya kuasisiwa mwaka 1992. Mdude Nyagali ameweza kuandika machache uwepo wa polisi, lakini pia Rose Mayemba ameweza kuandika machache uwepo wa polisi katika uchaguzi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kuhakikisha ulinzi na kila kitu kinakwenda salama. Kupitia ukurasa wake wa Twitter X kwa sasa, Rose Mayemba ameandika kwamba huu uchaguzi hauwezi kuwa ni uchaguzi wa Chadema, watawala wanaweza kuwa ni sehemu ya uchaguzi huu. Polisi wanatafuta nini katika uchaguzi wa Chadema? Huyu ni Rose Mayemba. Lakini pia kwa upande wake Mdude Nyagali yeye alichokifanya ameshare pia picha za polisi wakiwa wapo hapo Mlimani City na kuandika mambo machache. Mdude ameandika kwamba mwaka 2014 kwenye uchaguzi mkuu wa Chadema sijawahi kuona polisi. Uchaguzi wa Chadema mwaka 2019 enzi za Magufuli, polisi hawakusogea hata kidogo. Walijaribu kufika na kushusha bendera za chama pale Mlimani City kihuni, ila baada ya kelele wakasepa. Mwaka 2025 wajumbe mnakuja kulindwa na polisi ambao hawajawahi kuwalinda kabla na wana kashifa za kuteka na kuua wenzetu. Ni Mdude Nyagali. Lakini pia kubwa zaidi katika uchaguzi huu wa Chadema ambao tutakuhabarisha hapa kila kinachoendelea. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro mapema pia amefika Mlimani City na kuzungumzia jinsi jeshi la polisi lilivyoimarisha usalama kwenye mkutano mkuu wa Chadema ambao unafanyika leo hii, huku moja ya ajenda ikiwa ni uchaguzi wa viongozi mbalimbali wa chama hicho. Mengi zaidi tutazidi kuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.